Ya Waarabu Al Ahly wanawasili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa sasa hivi ni saa 8 na dakika 16 kuelekea mtanange ambao utaanza saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Simba nacho kitakuwa njiani kuja kuwasili katika uwanja wa Mkapa, ikiwa timu hizi zinatakiwa ziwasili sasa hivi, na mbele tu nusu saa timu hizi zitakuwa zinafanya warm up kujiandaa sasa kuingia katika mchezo mkali kabisa, mchezo wa pili wa kimataifa kati ya wekundu Msimbazi Simba na Al Ahly. Wamekuja na basi ya Happy Nation ambayo toka siku ya kwanza katika uwanja wa ndege waliweza kupokelewa nayo, na tumeona wanawasili sasa hivi wakiwa pia na gari ya ubalozi wa Misri ikiwa nyuma, lakini tunaona sasa hivi wao wanawasili. Tunaona walinzi wanaelekeza sehemu ya kuweza kushukia, na hii ni inaelekea sasa moto unawaka kuelekea mpambano kati ya wekundu Msimbazi Simba pamoja na Al Ahly. Ngoja tuone jinsi wanavyoshuka wachezaji hawa, ikiwa shauku kubwa inaonekana kwa baadhi ya wachezaji, ikiwa mtu kama Walter Bwalya ambaye alitokea Nkana Red Devil, lakini pia yupo Walda, wachezaji ambao wanaonekana na mvuto na watu wengi wanasubiria kuweza kuwaona. Al Ahly wanakuja wanashuka muda sio mrefu, na ngoja tuone jinsi wanavyoshuka, na taweza pia kuweza kukutangazia kikosi hiki hapa moja kwa moja kikiwa kinashuka hapa katika uwanja wa Mkapa. Lakini nikwambie tu shauku kubwa, watu wanatamani kumuona Walter Bwalya atafanya nini katika kikosi cha Al Ahly, ikiwa na hivi karibuni tu walicheza mchezo wa klabu bingwa ya dunia na waliweza kushika nafasi ya tatu, lakini kivutio waliweza kucheza na Bayern Munich Bavaria wakaweza kufungwa goli 2-0. Watu wengi wanajiuliza nini kitatokea katika mchezo wa leo kati ya wekundu Msimbazi Simba pamoja na Al Ahly, mabingwa mara nyingi kwa upande wa Afrika. Wachezaji ndio wapo wanashuka sasa hivi. Mchezaji wapo wa kwanza anashuka sasa hivi kuelekea sasa katika mtanange kati ya Simba na wekundu na Al Ahly. Wachezaji wapo wanashuka sasa hivi ikiwa saa 8 dakika 20. Tunaona wanajiamini kwa kilichobaki sasa hivi ni dakika 90 tu za mchezo. Wekundu Msimbazi Simba nao muda si mrefu watawasili. Hii ndio utamu wa klabu bingwa Afrika. Utamu wenyewe ndio huu hapa. Tunapata nafasi ya kuona wachezaji wa kimataifa, lakini pia tunapata nafasi ya kuweza kuona Simba ikiweza kupiga pira biliani. Mchezo uliopita wao waliweza kushinda katika mchezo wa dhidi ya Al Merrikh magoli 3-0. Lakini head to head wekundu Msimbazi Simba waliweza kushinda goli 1-0, goli la Meddie Kagere kama unakumbuka, katika uwanja huu wa Mkapa. Lakini kikosi cha Simba wakati ule kilikuwa mabadiliko sio mengi sana, ukimtoa James Kotei, lakini pia ukimtoa Jiang ambaye alikuwepo, wote hawapo, wakina Zana Korobari. Lakini msimu huu tumeona kivutio kikubwa, kina Luis Miquissone ameongezeka, lakini mtu kama Tadeo Lwanga yupo, wachezaji wengi sana kina Lokosa, Walter Bwalya yule pale umemwona, ameweza kushuka pale. Na nikwambie tu hiki ndio kivutio kikubwa kwa mashabiki mbalimbali wanataka kumuona atafanya nini, ikiwa alivyoshuka tu uwanja wa ndege akasema kwamba anawafahamu Simba, lakini pia anataka kuona kwamba ataweza kulipiza kisasi katika timu hii hapa, ikiwa waliweza kutolewa na kama hautasahau ilikuwa dakika ya 89 kwa goli la Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kutoka pasi kwa HD Diunga, huyu hapo Walter Bwalya, mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia, lakini pia aishia kuchezea Nkana Red Devil, amesajiliwa na Al Ahly kwa pesa ndefu kabisa, na leo ndo atoka kivutio katika uwanja wa Mkapa. Wachezaji wa Al Ahly wameshashuka, ili ni benchi la ufundi nao wanaweza kushuka. Kilichobaki sasa hivi ni kuingia tu. Mwalimu Piston Mosman huyu hapo ameweza kushuka na ameenda katika basi la wachezaji kwenda kuangalia utaratibu kidogo. Kilichobaki sasa hivi ni kusubiri tu dakika 90 za mchezo, na tutakuletea kila kitu ambacho kinajiri katika uwanja wa Mkapa, interview zote za makocha wote wa pande zote mbili, nikimjumuisha mwalimu Didi Gomez, lakini pia interview za mashabiki tambo zile mara baada ya dakika 90 za mchezo. Wameshuka na mtu wao makini kabisa kuhusiana na swala la kupulizia dawa virusi vile vya maambukizi ya ugonjwa wa corona, lakini sisi tunaamini Tanzania tuko vizuri na unaona sasa hivi hapo barakoa tumevaa. Baadaye tutaweza kujuza wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia katika uwanja wa Mkapa. Asante.